Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, kama jinsi ambavyo tunafahamu nyota wa klabu ya soka ya Simba kutokea pale nchini Ghana Bernard Morison BM3 alikula nyundo ya mechi tatu kutoka kwa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu ambavyo vilitokea baina ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao Simba walipoteza kwa bao 1-0 mbele ya maafande hao wa Ruvu Shooting. Mara baada ya kulimwa mechi hizo tatu faini, lakini pia kufungiwa, Morison amekosa michezo miwili mpaka hivi sasa tunavyozungumza, lakini pia atakosa mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao utachezwa Novemba 7 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Maisha mengine yanaendelea on the side B ya Bernard Morison, na ameonekana akila bata na mrembo mwenye skendo nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, uso mwingine na mzungumzia Amber Lulu. Hem, tutizame video fupi ambayo inamuonyesha Morison akiwa kwenye night club moja pamoja na Amber Lulu, lakini pia wakionekana kula bata na kufurahi kwenye mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yakiendelea katika usiku huo. Yes, nafikiri utakuwa umeshuhudia vyema kabisa video fupi ambayo inamuonyesha Morison akiwa kwenye night club sambamba na mrembo huyo Amber Lulu ambaye pia ni msanii wa muziki wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania, yani Bongo Flava. Story hii inakuja mara baada ya siku kadhaa zilizopita Bernard Morison kuweza kuomba radhi kwa tukio la utovu wa nidhamu ambalo lilitokea baina ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting. Katika radhi zake Morison ambazo aliomba kwenye kurasa wake rasmi wa Instagram, Morison aliweza kuandika "I'm really sorry for my action in the previous game", akimaanisha kwamba anaomba radhi sana kwa vitendo alivyofanya kwenye mchezo uliopita, akimaanisha mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. "I ask you for forgiveness, na waomba radhi. We all do things for the love of the club and we sometimes get it wrong." Tunafanya vitu kwa mapenzi ya club, lakini mara nyingine tunakosea kwenye matukio ambayo tunafanya. "I'm with you, the fans and the team for the next 3 games in spirit." Niko pamoja na nyinyi mashabiki pamoja na timu katika mechi tatu zijazo katika roho. Yani yuko pamoja na timu kiroho. Akaandika "All the best Simba SC Tanzania", akiwatakia kila laheri klabu ya soka ya Simba kwenye michezo ambayo inakuja, na yeye hatakuwepo sehemu hiyo. Kama alivyokudokeza, michezo mitatu ambayo Morison ataikosa, ama miwili tayari amekwisha kuikosa, ikiwa ni mchezo kati ya Mwadui dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Uhuru, lakini pia akakosa mchezo kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao Simba pia walicheza katika uwanja wa Uhuru na kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini mchezo wa tatu utakuwa ni dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao utachezwa Novemba 7. Sasa akawa amepumzika pengine kutokana na hivyo na kutokuwa na mipango pengine kuelekea michezo hiyo mitatu, ndio maana akaonekana kuonekana kula bata namna hiyo katika night clubs mbalimbali, lakini pia kuonekana jinsi gani ambavyo yuko na karibu na mrembo Amber Lulu. Na kama ukishuhudia ile video kwa umakini kabisa utaona vidole vya Morison vilikuwa busy kabisa kuendelea kumgusa yule mrembo ambaye alikuwa naye pembeni. Uso mwingine ni Amber Lulu, kitu ambacho ndo kinaonekana kuibua maswali mengi sana na mashabiki wengi wa Simba waliopitia na kuona video hiyo kwenye page mbalimbali ya Instagram wameonekana kujiuliza inakuwaje Morison anapata nafasi za kwenda kwenye ma night club design hiyo, lakini pia jinsi gani ambavyo anaweza ku maintain ule uwezo wake wa kucheza uwanjani ili hali anakuwa kwenye situation kama hizo. Mashabiki wengine wamereact na kusema pengine ni sawa, anachukua muda wake ambao pengine hatakuwa sehemu ya timu ili kuweza kurefresh akili yake, ili akirejea kwenye timu aweze kurejea na nguvu mpya, ari mpya na kasi ya ajabu. Lakini wengine pia wameonekana sio sahihi, anatakiwa Aendelee kuwa ni sehemu ya timu, akiendelea kufanya mazoezi na timu, lakini pia akiendelea kupata zile sprint kutoka kwa mwalimu, lakini pia kuonesha jinsi gani ambavyo yuko na timu katika kipindi hichi ambacho yeye amefanya makosa ya utovu wa nidhamu, lakini pia ameiweza kuikosti timu, kwa sababu Morison kuwa kwake nje kuna ikosti timu kwa namna moja ama nyingine, ili hali mwalimu pengine alikuwa na mipango naye katika michezo ambayo yeye ameweza kukosekana. Kwa hiyo wengi wa mashabiki wamehisi hivyo kutokana na jinsi ambavyo klabu ya soka ya Simba inaelekea hivi sasa, lakini pengine kwa upande labda wa benchi la ufundi na mwalimu wameweza kuonelea labda aweze kupata siku kadhaa za mapumziko ili akirejea aweze kurejea katika shape nzuri, ama pengine anaendelea kuwepo kwenye mazoezi kwa sababu hatujaona picha za training za Simba katika siku kadhaa zilizopita, kwa sababu kuelekea dabi ya Kariakoo kuna kuaga na vibweka vingi na huwa hawaposti picha za mazoezi kutokana na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo pengine huwa na training mchana, lakini video hiyo ikatoka siku ambazo pengine labda ni ya zamani, ni ya siku nyingi, ndio imekuja kuvuja katika siku za leo. Hatuwezi kujua jinsi gani ambavyo mambo ya kimtandao yanaweza kuendeshwa, lakini kitu ambacho ni cha uhakika ni ukweli ni Morison ameonekana na ni yeye akiwa na Amber Lulu. Kitu ambacho kingine anachotakiwa kukifahamu na kukiweka kwenye akili yake ni kwamba kuna wadada wengi sana hapa nchini Tanzania, hasa hao ambao wako kwenye movie industry, yani bongo movie ama music industry, wanatafuta kiki kwa watu ambao ni maarufu. Kwa hiyo pengine huenda Morison alikuwa sehemu tu akipata moja na mbili zile kwa ajili ya kurefresh akili yake, lakini at the same time akaonekana huyo mrembo naye pengine alikuwa eneo hilo hilo, kwa hiyo akajaribu kutafuta zile kiki tunaziita kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuamsha zile tension na traffics kwenda kwenye jina lake, kwenda kwenye brand yake na kuweza kutafuta followers wapya, kuweza kutafuta wafuasi wengine ambao wataweza kumfuata kwenye ukurasa wake wa Instagram ama Facebook na vitu vingine kama hivyo. Tulishuhudia pia msanii wa muziki Lina naye alishawahi kupiga picha na Morison na kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa ajili ya kutafuta traffics kutokana na umaarufu ambao Morison yuko nao hapa nchini Tanzania. Sambamba na hivyo, tumemshuhudia pia nyota wa Yanga Carlos Tenio Fernandez almaarufu kama Carlinhos naye akionekana kuwa na mrembo Wema Sepetu ambaye alikuwa ni Miss Tanzania mwaka 2006, na tumeweza kuona wakipiga picha nyingi sana na kushare kwenye mitandao ya kijamii. Yote hiyo ni kujaribu kutafuta hichi ambacho tunakiita ni kiki na kujaribu kutafuta wafuasi wapya kutoka kwenye industry mbalimbali. Yeye Wema ni Bongo Movie, anatafuta wafuasi wapya kutoka kwa Carlinhos ambaye yeye ni mchezaji wa mpira wa miguu, lakini pia wafuasi wa Yanga basically watakuwa wanamfollow Carlinhos na pale wanaweza wakamfollow Wema Sepetu. Nipe comment yako kuhusiana na picha hizi na video hizi za Bernard Morison. Na hisi ni sahihi katika kipindi hichi alichofungiwa kula bata design hiyo?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.